Niseme kwamba ipo sheria ya usimamizi wa mazingira ya mwaka 2004, The Environmental Management Act. Ni marufuku kufanya shughuli za kibinadamu ikiwepo na ufugaji na kilimo kando kando ama karibu na vyanzo vya maji ikiwepo na hili bwawa. Kwa hiyo natoa maelekezo kwa afisa tarafa hii ya Mpui na viongozi wote watendaji wa vijiji na kata kuhakikisha kwamba tunalinda bwawa hili la Kwela kwa maslahi yetu na vizazi vijavyo. Sheria ichukue mkondo wake. Lakini jambo la tatu, tunaendelea kumshukuru sana
Aina yote. Kwa hiyo kulinda vibarua vyetu, kulinda mazingira yetu, ili wananchi wetu wawe na afya njema, wawe na tupunguze gharama za matibabu na vitu vingine, lazima tufanye ni tuhifadhi mazingira ili maji kidogo yawe nini? Yawe masafi. Nafikiri mnaangalia hapa tabiti yake ni kubwa sana. Kwa hiyo gharama za kutibu maji itakuwa ni kubwa, ndio maana tuna plan, mara kwanza tukuplani kuweka nani treatment plan. Lakini kwa phase ya pili ambayo kwenye tanki lile la Kilembo lazima tujenge miundombinu ya treatment plant. Kiasi ambacho tunaona tunaongeza gharama nyingine isiyokuwa na maana. Kwa hiyo niombe tu.